Guys, welcome to our YouTube channel. Na vile mnatuona hapa, kwa wenye wajui huyu tumesha mrescue, alikuwa amechukuliwa na sijui ni ghost gani, sijui ni ya boyfriend yake ama ni aje. Na pia mtumishi Charles amerudi na we are here preparing to go to kwao sasa, kwa kina huyu msichana. Tunataka kwenda kuongea na mamake tujue kama wako in a good situation, kama anajua venye msichana wake anaendelea. Na yes, karibu mtumishi, tuambie kitu.
Watu wa Mungu, nimewasalimu. Leo sauti imeenda kidogo kulingana na maombi nilikuwa jana. Lakini nimefika hapa, tuko na msichana wetu hapa, na venye muliona ako na shida huku na pale, ghost inamsumbua, mkufi inamtokea kila wakati. Natumai venye tulifika hapa kila kitu itakuwa sawa. Tunataka kuenda kuongelesha mamake, angalau pia tujue deep about the story of this girl, ili tuone venye.
Mtumishi, tafadhali leo tuanzishie na maombi. Tunataka kila kitu tukianza tukuwe tunaongozwa na mkono wa Bwana. Kwa hivyo guys out there, kama unatuona unatusikiliza, bow down, wacha tuombe kidogo, tukiopi kitu itaenda vizuri. So mtumishi, tufikishe kwa Baba.
Kwa wale wenye wanatuona, mnaweza amini, tupate maombi. Kwa jina la Baba, tumerudi mbele yako jioni kama saa hii. Umeona huyu mwanadada shida ako nayo. Huyu mwanadada anasumbukana huku na pale.
Yes.
Huyu mwanadada haezi lala. Huyu mwanadada kila wakati ni nduru na kukimbia kila wakati.
Yes, Lord.
Tumemleta mbele yako Baba. Tunaamini ya kwamba kila kitu tumeweka kwa mkononi mwako. Lazima iende salama.
Amen.
Lazima iende sawa.
Amen.
Mwanadada hajui mambo ya Mungu, lakini tutamweka amini kwa kwamba unaweza fanya yote.
Amen. In
Amen.
Tunataka kutaka kuchukua safari ya kuenda kwao, tupate mama yake, tuangalie boma yao iko aje, tuone story ya hai huyu mama iko aje.
Jesus' name. In Jesus' name.
Tunaamini Mungu hautatuacha.
Amen.
Kwa ule mwenye anatuona, kuwa na sisi, tusaidie kwa hii maombi. Hii maombi inataka tukue wengi, halafu tuamini kwa jina la Baba.
Amen.
Kwa hayo machache naweka kwa mbele ya Mungu, na tuna imani ya kwamba yote yatakuwa sawa in the name of Jesus.
Sema amen, amen mahali popote tuko.
Amen, amen, amen.
Mahali popote huko, kama hiyo maombi imekufikia, tunaomba tatizo lako lolote lile uko nalo likuwe limekuwa solved. So guys, tunaenda kwa huyu msichana, tunaenda kuongea na mamake, tusikie masumbuko alikuwa nani kwake. Unajua inaweza kuwa
Inaweza kuwa maybe shida ni kwao, maybe si kitu anafikiria.
True.
Yeah.
So Itabidi tuende kwanza.
tutabidi tuende. Yeah.
Hey, mtoto wangu, mtoto wangu umetoka wapi? Umetoka wapi? Nimeishi kukutafuta, ulienda wapi? Nani akina nani mko na wao?
Shida ni gani madhe?
Shida ni gani madhe?
Shida ni gani?
Nyinyi ni akina nani nyinyi?
Tumeleta mtoto wako nyumbani.
Mmemtoa wapi? Umetoka wapi mtoto wangu?
Mimi nilikuwa dunia sijui.
Kwa nini haujui? Kwa nini ulienda wapi mpaka na shida nikikutafuta na kutafuta sikuoni? Eh? Nyinyi ni akina nani kwanza? Nyinyi ni akina nani?
Si unajua
Mko na mtoto wangu.
Si unajua mtoto wako shida ako nayo mama.
Ako na shida gani? Mtoto wangu ako sawa. Mtoto wangu ana shida hata hana shida. Nataka Ama ameharibika.
Mtoto wako ako na shida mama.
Ameharibika. Ako na shida. He.
Hebu kuja twende nikupeleke hospitali saa hii.
Mama, unajua kumwita
Twende,
Kidogo
wazimu.
twende, twende nikupeleke hospitali saa
kidogo kidogo
Ah, mi niko sawa, mi niko sawa, mi niko
hii. Twende nakupeleka Mathare.
Hey,
sawa.
Nakupeleka Mathare saa hii, msiniambie na muende.
ngoja mahali. Tumekuja kukuongelesha kuhusu
Muende.
kidogo, tumekuja kuongelesha madhe kuhusu mtoto wako, so
huyu.
Kwani mtoto wangu ako na shida tena
tunakuomba okay,
Mama, mi niko sawa.
mmemtoa wapi?
Relax kidogo tu.
tunakuomba tu relax.
Hebu niambieni. Niambieni mahali mmetoa mtoto wangu.
Tunakuomba ukae tukuongeleshe
Tunataka tukuongeleshe kidogo.
Hebu niambieni, hebu niambieni saa hii nataka tuende hospitali saa hii.
kama utakubali.
Nakupeleka Mathare saa hii.
Mathare kwa mama, mi si wazimu.
Nakupeleka Mathare saa hii. Hebu niambieni.
Mi sio wazimu.
Mama,
Niambieni.
Mam, tulia tulia,
Niambieni.
tulia tu, tunataka
tunakuomba
Niambieni. Hebu nielezeni.
tukuongeleshe. Tunataka tukuulize maswali tu kidogo kuhusu mtoto wako.
maswali kidogo.
Venye alikuambia ako na shida. Si alikuja akakwambia ako na shida? Alikuja akakwambia anatokelezewa na ghost ya boyfriend yake ama hakukwambia?
Huyu ni uongo. Ni kama ako mgonjwa. Ni kama ako mgonjwa.
Okay, madhe, tutakuomba utukaribishe kama tunaweza kaa. Okay.
Nataka nimpeleke hospitali saa hii.
Tulia, tulia kwanza madhe. Venye umetuliza vizuri, sisi hatuna ubaya.
Hebu kaeni munielezee.
Mimi ni mtumishi wa Mungu. So nikikuja hapa kwako, nimekuja na nia mzuri.
Eh?
Nimekuja na nia mzuri. So naomba tu,
Ui! Eh? Ni nini?
mama yako ako na shida gani?
Eh?
Hebu muongeleshe tafadhali, akae chini muongeleshe.
Mama, sikuje tukae chini tuongee.
Mimi sina shida. Ni nini? Eh?
Sawa tu, nimesema tu mimi, sema kaa tu, tunakuomba.
Niambieni.
Haya, utakaa.
Haya, hapo. So mama, huyu mtoto wako unajua ako na shida ya kutokelezewa na ghost boyfriend yake, na that's why alikuja akatuomba usaidizi wetu juu sisi ni watumishi wa Mungu. Sasa tumekuwa tukimsaidia venye tunaweza ndo tutoe hii shida yenye ako nayo ya kutokelezewa na masumbuko. Si ameshaikwambia?
Masumbuko najua na alikuwa anataka amuoe. Lakini huyo kijana mimi sikuwa nimempenda. Sikuwa nimempenda lakini nilishindwa la kusema kwa sababu mtoto wangu na yeye anampenda. Sasa nikashindwa nitafanya nini?
Haukuwa unampenda, kwani shida ilikuwa gani?
Nilikuwa naona ni kama alikuwa na kashida, sikuwa naona akiwa sawa.
Hey.
Sikumuona akiwa sawa, hata roho yangu haikumpenda.
Hey.
Na kama roho yako haikumpenda, na si ungemwambia tu juu anatokea huyu msichana wako sana.
Ni kama kuna kitu anataka kumwambia lakini haipitiki vizuri juu pia huyu msichana wako anamuogopa.
Sasa anamtokea kama ghost. Huyu msichana ni mgonjwa. Ni kama ni mgonjwa. Hiyo maneno yote ni ya ukweli kweli? Si ya ukweli. Ni kama ni mgonjwa.
Unaamini ni kama ako mgonjwa?
Ni kama ako mgonjwa na ndio maana nilikuwa namtafuta nimpeleke hospitali.
Wewe unataka kumpeleka wapi?
Nampeleka Mathare.
Unaona ameruka kichwa.
Naona ameruka kichwa.
Wewe uamini mtoto wako?
Hapana, huyu mtoto hayuko sawa.
So venye anakuambia ati huyu kuna boyfriend wake sijui mara alikufa anamuona, wewe hauamini hiyo?
Huyo boyfriend yake alikuwa anataka kumuoa lakini alikufa na tukamzika 7 months ago now.
Oh. So meaning haiwezi mtokea.
Huyu msichana alienda kwake, kuenda kwake kumtembelea akapata amekufa. Na alikuwa mimi nilikuwa najua amekufa na tukamzika.
Oh, so that's why huwezi huku unamwamini ati anamtokelezea.
Hapana, siamini, ni kama mtoto ako mgonjwa.
Sasa huyu mtoto wako ni mgonjwa,
Ni mgonjwa, nataka kumpeleka Mathare.
Lakini ukiona tumekuja hapa, unajua kuna shida.
ameruka.
Na watu wa Mungu huwa hatukuji tu hivi hivi. Kuna kuanga na kitu tumeona tumerevealiwa na Mungu. Kwa hivyo inamaanisha mtoto wako anatokelezewa na ghost ya boyfriend yake na kuna kitu anajaribu kumwambia.
Hapana, huyu ni mgonjwa. Ni mgonjwa.
Unajua mamangu hajai nielewa, hajai niamini.
Ni mgonjwa.
Hata nikimwambia yeye haniamini.
Naona, naelewa. Naona.
Ananiona mgonjwa, anataka kunipeleka mpaka Mathare kwa wenda wazimu.
Na huyu mamako na unaendanga kanisa kweli wewe?
Mimi nimeokoka. Hata huyu msichana wangu tunashikananga na yeye mkono, tunaomba. Tunaomba, tunaomba kabisa.
Hii ni ngumu sana.
Ni ngumu.
Hii maneno ni ngumu. Sasa we umeokoka, unaenda kanisa na mtoto wako anasumbukana kila wakati, unasema ni mwenda wazimu.
Mimi nimeokoka. Nimeokoka, naenda kanisa.
Uko sawa huyu mtoto ni mwenda wazimu?
Huyu mtoto hayuko sawa.
Na mbona usimkalishe chini umuombee juu wewe unasema ni mtu wa kanisa?
Mama,
Hmm?
Mbona usikae na yeye chini umuombee?
Umemuombea?
Huyu mtoto wangu.
Mm.
Mtoto wangu namuombeanga sana.
Mm.
Lakini naona hayuko sawa.
Hayuko sawa.
Hayuko sawa huyu mtoto.
Ai, mami.
Mm. Huyu mtoto hayuko sawa.
Mami, uko sure kweli na kenye unasema?
Mm. Mm. Niko sure huyu mtoto hayuko sawa.
Na venye huyu mtoto hajakuwa hapa kwa hii boma, umekuwa ukimtafuta ama?
Mm. Mtoto nimemtafuta, nimezunguka nikimtafuta simuoni. Mm.
Mm.
Namtafuta kumtafuta simuoni, nashindwa mtoto wangu alienda wapi. Sasa ndio nikaambia marafiki waanze kunisaidia kumtafuta, nimpeleke hospitali. Ni kama ameruka akili.
So ni anatoroka tu mbio, anatoka tu, anapotea.
Anatoroka tu anaenda anapotea.
Si mara yake ya kwanza ama hii ndio imefanyika?
Hapana, hajakaa sana.
Mm.
Mm.
Hajakaa sana.
Mm.
So wewe huamini kama mtu anaweza tokelezewa na ghost?
Hapana, huyu ndiye ako mgonjwa.
Sasa madhe, venye tumekuja hapa kuleta maneno mazuri kwa huu msichana wako, umetukaribisha tumuombee ama wewe unaona tu ni mwenda wazimu mpeleke Mathare?
Mm. Mm. Huyu kwanza nafaa nimpeleke Mathare saa hii saa hii. Saa hii nafaa nimpeleke Mathare saa hii. Nafaa nikuwe nimefika Mathare na yeye.
So bado hujaamini.
Mama, usikilize watu wa Mungu wanakuambia, hawa wanaombanga, wanajua. Mimi nasema ukweli, wewe ndio unielewi.
Wewe unasema ukweli na hii kichwa yako inakaa inaruka wewe.
Eh, hapana mama, ni ghost ananitokeanga, Masumbuko ananitokeanga kila mahali, ndio maana nakaanga hivi.
Hmm? Masumbuko alikufa.
Si alikufa lakini mimi namuona.
Wewe ndio akili yako ndio mbaya. Masumbuko alikufa.
Mama, huwezi nilazimisha nikuwe na kichwa mbaya.
Hmm?
Mi sina kichwa mbaya, hata Mungu anajua.
Uko na hakika?
Niko na uhakika 100%.
Wacha tuende kwanza kwa hospitali.
Madhe,
Hmm?
Hapana.
na nikikuambia huyu msichana wako kuna kitu inamsumbua.
Kuna kitu inamsumbua.
Si, kuna kitu inamsumbua.
Mm.
Ndo tulikuja tunataka tujue vizuri.
Mm.
Lakini sasa kama we umesema ni mwenda wazimu, inanichanganya.
Mm. Mm.
Mi ni mtumishi wa Mungu. Na hata kama we umesema unaenda kanisa, msichana wako angefaa kuwe hivi.
Mm. Mm.
Na kuna venye na feel, kuna kitu.
Kuna kitu.
Kuna kitu madhe.
Mm. Kitu gani inafanya mtoto wangu anakuwa
Kuna kitu.
Kuna kitu ilifanyikia huyu mtu.
wazimu? Ni kitu gani inafanya mtoto wangu anakuwa wazimu?
Hakui wazimu.
Mm.
Maybe huyu boyfriend yake anamtokelezea kumpitishia maneno fulani.
Mm?
Maybe huyu boyfriend yake hakukufa kifo yake.
Mm. Hapana. Mm?
Kuna ujumbe anapewa huyu.
Mm.
Kuna ujumbe.
Gani?
Umesema mtoto wako ni mwenda wazimu?
Eh.
Ameharibika kichwa.
Mtoto wangu ameharibika kichwa. Mtoto wangu.
Mtoto wako kuna venye na feel madhe.
Mm? Mm? Hapana. Ni nini?
Ni nini?
Uwe! Eh? Ni nini?
Ni nini mbaya?
Ni nini mbaya?
Eh?
Hebu kaa hapa chini tuongelee, tukuongeleshe.
Si umesema kaa hapa chini, kaa hapa chini, kaa hapa chini. Kaa hapa chini, kaa hapa chini.
Kaa hapa kidogo, kaa hapa.
Ni nini?
Ni nini mbaya? Kaa hapa chini.
Ni nini?
Si umesema wewe unaenda kanisa, wewe ni mama kanisa kabisa.
Mm. Mm.
Tena unaomba.
Sasa mama, mbona umeanza kuwa wazimu sasa?
Mm?
Ona.
Mbona umeanza kuwa wazimu?
Mimi?
Ni nini mbaya?
Mimi? Nakuwa wazimu?
Tulia.
Tulia, tulia, tulia madhe.
Tulia madhe, tulia kwanza.
Mm? Niambie.
Tulia. Juu hapa kuna powers inasikilika hapa.
Oh Jesus.
Kuna kitu inasikilika hapa yenye si real.
Mm. Mm.
Kuna kitu inatendeka hapa.
Mm.
There is something that ina si real na tunataka kuireveal sahi.
Mm.
Kuna kitu. Madhe, kwa hii boma yako kuna kitu. There is something. Na utaamini there is something.
Mm.
Na feel. Oh Jesus. Sema mtoto wako ni mwenda wazimu.
Huyu mtoto ni mwenda wazimu huyu.
Uko na uhakika ni mwenda wazimu?
Mm.
Uko na uhakika ni mwenda wazimu?
Huyu anaona zake huyu.
Mbona usimwamini mtoto wako?
Mm. Mm.
Kama watu wengine wamekuja wanakuambia mtoto wako ako na shida, mbona uamini?
Huyu mtoto wangu sijamzoea hivyo.
Sijamzoea hivyo, nimemzoea mtu akiwa mtoto mzuri kabisa.
Umemzoea aje?
Lakini hiyo mambo nimeona ameanza saa hii ya kuniambia ndoto zingine za ani, si za ukweli. Si za ukweli.
Madhe,
Unafaa kuongea.
I feel there is something. I feel there is something.
Eh?
I feel there is something. Jesus. Mighty Jesus. Oh Jesus. Madhe, umesema mtoto wako ni mwenda wazimu. Umesema hujui kitu inafanyika kwa mtoto wako.
Mimi sijui ni mwenda wazimu huyu.
There is power today in the house of the Lord. There is power today in the house of the Lord. There is power today in the house of the Lord. Hey, Jesus. Madhe, umesema unaitwa nani?
Naitwa Ann.
Ann. We ni mama wa Eve. Jesus. There is a lot in this your house. Kuna mambo mengi sana kwa hii boma yako na tunataka kuitoa kwa siku ya leo. Unaamini Mungu?
Madhi, tafadhali tunakuomba utupee nafasi, tupee nafasi ya kukusaidia wewe na mtoto wako, sababu naona hapa kuna shida. Naona kuna shida iko hapa kubwa. Mtoto wako anaapiwa na ghost na wewe umeanza kubehave sijui aje, sielewi kabisa. Nyinyi wote ni kama mko na shida saa hii. Sasa ni nini inakufanya? Mbona unakaa ni kama unasikia uchungu unachapwa na nani?
Mimi napigwa. Sijui.
Jesus.
Sijui.
Unapigwa?
Eh, mimi napigwa.
Mbona si hatupigwi?
Hai mama, usikae chini.
Napigwa. Napigwa.
Hii kitu inatuonyesha kitu. Mtumishi, mtumishi, mtume njoo, mtume njoo in the mighty name of Jesus. Mtume njoo in the mighty name of Jesus. Let us see you in the mighty name of Jesus. Acha tukuone in the mighty name of Jesus. Mbona sisi hatupigwi? Tulieni, tulieni. Huyu ni mtume, ni mtume. Tulia, tulia. Ni mtume huyu.
Msiogope. Nimeleta habari njema.
Yes.
Mimi ni Mtume Eliya.
Yes.
Nimetumwa na Mtume Olum. Nafanya kazi na yeye. Mama, uko na shida?
Niko na shida.
Uko na shida sana kwa hii boma yako. Naomba useme ukweli.
Mtume, ni ukweli gani hiyo?
Usijali, hakuna ukweli. Naomba aseme ukweli. Ndiposa atasaidika.
We?
Reveal! Reveal! Nitaondoka. Na usiposema ukweli nitarudi tena. Reveal the truth.
Nitasema.
Kuna shida, kuna shida. Ni ukweli gani hiyo mama mtume anasema?
Ukweli? Sijui.
Ati hujui? Mtume amesema kuna ukweli unafaa useme.
Eh?
Ni nini tena?
Uwi!
Ni nini?
Kujeni mnisaidie.
Ni nini?
Napigwa.
Ni nini?
Napigwa.
Na nani?
Kujeni mnisaidie.
Na nani?
Si mnisaidie.
Eh, ngoja.
Ui!
Na nani?
Napigwa. Napigwa.
Na nani?
Mnisaidie, napigwa. Sijui.
Gonga yeye aseme ukweli.
Kuna mtu ananipiga.
Gonga yeye. Gonga yeye aseme ukweli.
Ananipiga. Ui! Mnisaidie. Nisaidieni.
Sasa ni nini?
Ananipiga.
Haya, kuja useme ukweli.
Napigwa.
Kuja useme ukweli.
Napigwa. Eh?
Kuja useme ukweli.
Nasema. Tasema.
Sawa, sema ukweli.
Nitasema.
Kaa hapa chini useme ukweli.
Hmm?
Kaa chini.
Nitasema. Nitasema.
Jesus.